Pale dokta ambaye alinipokea, hiyo sasa ni taarifa, daktari akuja pale, hapana, mtoeni, peleka mzima. Yaani kwa maana hiyo ningefia kule, yani umauti ungenikutia kule mochwari
Walijua umeshakufa.
kufa. Basi yule daktari tulikuwa naye kwenye kikao, unaona? Akapiga nani mke wangu, akapiga familia yangu, mke wangu akaja. Kuna daktari mmoja tu Ashura alikuwa ni mpangaji wangu pale ndani, akaja, alikuwa anafanya kazi pale pale. Basi wakaendelea kunifanyia huduma pale. Nimekuja kuzinduka asubuhi. Asubuhi napata nafuu, niko wodini kama saa mbili mbili, anakuja yule daktari. Kuja ananiambia, bwana Shemtoi, unakumbuka jana ulivaa nini? Nikamwambia nilivaa, nakumbuka. Ziko wapi nguo zako? Nikamwambia sijui. Akasema hizo nguo tulichana humo tukalalua kwa sababu zilikuwa zimejaa damu sana. Unaona? Yaani walinimwagia kinyesi cha mavi ya ng'ombe nini. Naona biashara walitaka kwamba kunipiga moto. Yaani sielewi dhumuni lilikuwa ni nini. Unaona?
Haya, hapo Shemtoi, baada ya kufika hospitali sasa na kupatiwa huduma na baadaye kesho yake ukazinduka, ulichukua muda gani kwanza kuwa sawa na hata kutoka hospitali na nini kiliendelea?
Hali kifupi, hospitali ya wilaya, yani akawa anajitahidi kufanya kazi, yani kama kampeni kubwa kwamba nisipate matibabu tena. Na matibabu kweli yalisimama. Mke wangu akampigia DSO. DSO ndio alionisaidia kwa kuwasiliana na dokta mkuu, dokta mkuu wa wilaya. Ndio akatoa ambulance nikapelekwa Tanga Bombo. Fika Tanga Bombo ikabidi sasa nianze kama treatment najilipia mwenyewe. Unaona? Bahati nzuri pale palikuwa pana shangazi yangu, nani nesi na nini. Kwa hiyo kwa jumla nikaendelea kupata matibabu, nikawa sehemu moja sehemu ya kulipia, matibabu yakaendelea. Nimekaa zaidi ya mwezi na sijawahi kupelekwa mahakamani, yani kuja kusoma mashtaka. Sasa siku amekuja mwandishi mmoja anaitwa William Mngazija. Kuja akataka kufanya mahojiano na mimi pale chumbani, akawa amekita makamera yake. Kidogo anakuja Sirro anaingia. Kuja pale akamuondoa, akamwambia hapana, tunaomba utupishe kwanza. Unaona? Ngazija kweli ikabidi, sio kwamba kumfokea, hapana. Akamwambia basi samahani ndugu mwandishi, tunaomba utupishe kwanza, tuna mahojiano naye. Yule akafunga makamera yake, basi ikabidi. Alikuja yeye Sirro, Kamanda Sirro pamoja na RCO wake. Wakati Sirro ni RPC pale. Basi wakajaribu kunihoji kwamba bwana, haya tueleze imekuwaje, nikawaeleza hali ilivyokuwa. Wakasema sawa, sasa wewe kwa umri wako huu una hela haziendani na umri wako, hizo hela umezipata wapi? Nikamwambia mimi na madeni na mikopo mingi, benki wananidai sana, SACCOS, CRDB, NMB wananidai. Unaona, nachukua na mke wangu mikopo. Alafu mbali na hivyo mimi nina mashamba. Nikamueleza kwamba mimi nifanya biashara ni hivi na hivi na hivi. Akasema basi ngoja nifuatie kazi. Nashukuru yule bwana Sirro ni mkweli. Kama kuna watu ambao watamzungumzia Sirro kwa maneno kwa ubaya, sijui ni wao wenyewe. Lakini taarifa ya kwanza Sirro aliyotoa kutokana na uchunguzi wake kwamba hawa watu wanadaiana ni ugomvi wa mambo ya mashamba. Sasa kizuri akikai, akahamishwa pale akapelekwa moja kwa moja Mwanza kuwa RPC. Akaletwa bwana mmoja kwa RCO na kwa RCO na RCO pale alihamishwa. Yaani yule RCO yule kawa yani ndio kama amewakumbatia wale watu. Basi imekwenda nikaja kusoma mashtaka kitandani kwamba nimefanya unyang'anyi wa kutumia silaha ndani ya wilaya ya Korogwe. Unaona? Hasa lakini baada kama siku mitatu alikuja OCD wa Korogwe. Kuja akaniambia mnieleze Shemtoi imekuwaje. Basi alipokuja nikamueleza picha halisi, akaniambia bwana sikiliza. Mimi ndani ya wilaya yangu hakuna tukio la ujambazi lililotokea. Hii issue mimi naifahamu, wao wamekuja, polisi ndio wanaruhusiwa kufanya kazi sehemu yoyote, lakini kwa kufuata taratibu za kisheria wametoka huko wameenda kufanya, wametekeleza tukio lao. Kwa hiyo mtajuana wenyewe na askari wa Korogwe. Hakuna askari wangu atakaye kuja. Sawa bwana? Nikamwambia sawa. Naona wao wenyewe wameshindwana huko. Naona? Basi wakaja kunisomea shtaka kwamba nimefanya unyang'anyi nani wa kutumia silaha ndani ya wilaya ya Korogwe. Haya, tumekwenda 2008 hiyo mwishoni, 2009 mpaka mwezi wa 6 hakuna kinachoendelea. Mwanasheria wa serikali yule jamaa kwa kweli anajua kuitendea taaluma yake haki. Akamwambia mheshimiwa, mpaka sasa hivi tunapozungumza faili la polisi sisi hatuna. Unaona halionekani kifupi. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba haki itendeke. Nikapewa mission kama 2-3 hivi. Nikafika tarehe, nakumbuka ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 6, nikaachiwa. Nikaondoka nikarudi zangu, nikaenda nyumbani kwangu pale pale Tanga mjini Sahara. Wale kule wamepata taarifa, wametoka madefender huko, waacha waje kutafuta.
Unaona, wakatumia baadhi ya ndugu zangu ambao wanajua kwa anko wangu na yule rasio wao na nini, wakanikamata usiku kama saa 4 hivi, wakanirudisha chumba geni. Asubuhi yake wakanipeleka mahakamani kwa CC. Ile ilikuwa ni RM, yani shauri la jinai namba 108 lililofutwa, ambao tukio limetokea ndani ya wilaya Korogwe, na hili likawa ni RM criminal case namba 44 2009. Naona, ambao ndio likoja likanifunga. Unaona? Sasa ikabidi waanze kuleta sasa mashahidi. Wameleta mashahidi, waleta mashahidi. Sasa yule rafiki yangu yule, aliyokuwa rafiki yangu yule, wakili wangu akawa anamtaja sana. Bwana mmoja ni marehemu anaitwa Hassan Mgoya. Kila wakili, kila shahidi anashuti kuhusu Salim Mfukwa, kila wakaona kwamba huyu akiletwa huyu atatuharibia kesi. Unaona? Shahidi wa sita, wa saba hawakumleta. Wa nane wanamleta mpelelezi yule Donald ambaye alinichoma Isinga. Kuja yule Donald ametoa ushahidi wake tayari, akamwambia mheshimiwa, una maswali? Akamwambia mheshimiwa, naomba mahakama iamue eneo la tukio. Huyu akahojiwa eneo la tukio. Ndivyo unavyotaka. Ehe, upande wa mashtaka wakapinga. Wote wanasema oh, hapana. Oh, hatuwezi kupoteza muda. Ambia hapana, tunataka kuna umuhimu wa kufanya hivi. Hiyo ninayozungumza iko ndani ya rekodi. Sawa? Ehe. Basi sasa basi kama ni hivyo nani hii wao wamiti hizo cost. Ndugu mtangazaji, unajua kesi za jinai ziko hivi. Upande wa mashtaka ndio ni jukumu la kuthibitisha shtaka, sio mimi. Lakini mimi nikabebeshwa burden ya kujaza gari ya mafuta katika gari ya polisi, gari ya wanasheria wa serikali, kwenda mpaka eneo la tukio. Kufika pale shahidi yule anahojiwa, lakini siku nyingine yake, sio siku ile, ilipangwa siku nyingine. Basi kufika pale akaulizwa, haya bwana, Mheshimiwa Hakimu, naomba kwanza asomewe mteja wangu akumbushiwe mashtaka, alafu na huyu mpelelezi vile vile akumbushiwe mashtaka nao mkabili mteja wangu. Ile shtaka linasema ndani ya wilaya Korogwe. Anambia sawa. Sasa ndugu shahidi, mimi nataka niulize kwamba hapa ni ndani, hapa ni wilaya gani? Akasema wilaya ya Handeni. Wewe unahisi kwamba hapa ni Korogwe? Akasema hapana, sio Korogwe. Wapi? Handeni. Akamwambia basi mheshimiwa, sina swali. Unajua yule wakili alizungumza yale akijua kabisa kwamba sheria za mwenendo wa makosa ya jinai ziko hivi. Iwapo kama nani umekana shtaka chini ya kifungu namba 229 kifungu kidogo cha kwanza, mwendesha mashtaka ataita mashahidi, watatoa ushahidi kuunga mkono hati ya mashtaka. Sasa moja kwa moja hati ya mashtaka inakatana na ushahidi hata wa mpelelezi. Basi mimi nilishangaa pale hakimu kuniambia nina kesi ya kujibu. Wakafunga ushahidi, nikaambiwa na kesi ya kujibu. Nikajiuliza wapi kesi ya kujibu? Ndani ya wilaya Korogwe Handeni. Nikasema basi okay, ngoja tuende. End of the day nikahukumiwa miaka 30.
Kwa hiyo hukumu ikatoka kwa hukumiwa miaka 30.
Miaka 30 gerezani. Tarehe 1 mwezi wa 3 2010. Nikatumikia miaka, nikaambiwa miaka 30, nikakata rufaa mahakama kuu. Bahati mbaya nayo iligoma kwa sababu bado ilikuwa inafuatiliwa sana. Unaona? Nikakata rufaa majaji watatu, nikasema sihitaji wakili. Nilimweka Mabjura Magafu High Court. Huku nikasema nitasimama mwenyewe. Nimefika tena kule, kesi ilivyoongea iliongea vizuri na ile sababu ilikuwa na merit, lakini end of the day ni kwamba ikabidi niambiwe kwamba rufaa yangu haina mashiko. Basi nikasema kwamba hapana, haina haja ya mimi kuendelea kuishi. Nilikuwa naweka dawa hizi kwa sababu nimeona kesi yangu ina interest sana. Nimeweka dawa hizi, nikachukua dawa zangu kama Mondi ya Queen vidonge 14, Queen vidonge 22 pamoja na Valium vidonge 9. Nikasema haina haja mimi kuishi. Nikameza vile vidonge. Bahati mbaya mpaka kuna kucha asubuhi naamshwa, niko mzima.
Kwa kumeza vidonge vyote ujitoe.
Basi nikafika, tumefika uwanjani sana, natembea, niko na wheelchair zangu, natembea taratibu, nafika pale napewa uji na kijana wangu mmoja aitwa Sufiani, amechanganya na maziwa, maana nilikuwa napenda uji wa mtindi, uji nachanganya na mtindi. Nilitapika sana vitu vyeusi. Unaona? Nikajua hii sasa biashara imeishaitika. Vitu vyeusi tena hivi. Lakini cha ajabu Mungu alinirudishia uhai wangu. Nikasema hapana, sheria ipo haja mimi kuijua sheria. Nikatolewa pale, nikaandikia pale kama watu kama 6 hivi waliachiwa. Nikapelekwa Dodoma, Isanga.
Sasa hizo dawa ulizinywa wapi? Ukiwa ndani ya gereza?
Niko ndani ya gereza.
Kwa hiyo uliruhusiwa kukaa na dawa ndani.
Kwa sababu mtu anapokuwa na dhamira yake, huruhusiwi. Una dhamira yako. Mimi naenda naambia basi nigee basi na meza afu simezi. Na meza simezi. Au sio bwana?
Kwa sababu siwezi, nikasema siwezi mimi nikaishi miaka 30 kwa kesi ya kuonewa hii. Unaona? Basi ilipotimia sasa mimi nikasema nipige, lakini sijafa. Unaona? Basi nikahamishwa Dodoma, Dodoma kufika kule nako nikakaa saidia watu mambo ya rufaa na nini. Nikatoka nikapelekwa gereza la Karanga. Saidia watu mambo ya rufaa, nimeenda kutibiwa sa mguu wakaweka vyuma na nini. Nikahamishiwa gereza la Ukonga nipate matibabu Moi. Basi nikaendelea na matibabu Moi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kwamba nafupisha kwamba sijafanya hii tukio. Sijaiba, sijamuibia mtu. Sijamkosea Mungu kwamba labda nimevunja kati ya zile amri 10. Sijaiba wala katiba, sijaiba. Unaona? Ni chuki. Na nataka nikwambie kwa nini unaweza usielewe kwamba ni kwa nini nasema kwamba hii kesi imetengenezwa. Haiingii akilini hata siku moja. Wewe unataka labda kuuliwa Temeke, unaenda kutoa taarifa wilaya Kinondoni. Haiingii akilini. Unaona? Haiingii akilini kama mimi kweli nilikuwa nataka nimfanyie ujambazi au nimuue mfano, aende kutoa taarifa Korogwe na sio wilaya Handeni. Unaona? Haiingii akilini useme ni hela alitoa benki, lakini mshindwe kuleta hata statement za benki kwamba ulidraw pesa benki, japokuwa tulidai hivyo vitu. Haiingii akilini. Umesikia? Haiingii akilini shtaka useme limetokea ndani ya wilaya ya Korogwe na wakati mahakama inapelekwa ndani ya wilaya ya Handeni ipo kwenye mwenendo wa kesi. Haiingii akilini. Ni kwamba watu walikusha kunipangia mabaya. Unaona? Baadhi ya askari wale walikusha kunipangia mabaya. Unaona? Sasa nikasema ni lazima nijue sheria. Nikiwa ndani nimejitahidi sana kusoma vitabu mbalimbali. Nikaanza kuandikia watu. Nikasema lazima nifungue foundation kuwasaidia wafungwa na watu walioonewa.
Kwa hiyo ukiwa ndani uliweza kuwasaidia watu wengine, wafungwa wengine,
Naam. Nikiwa gereza la Maweni niliandikia watu kama 6 wakachiwa. Nimekwenda gereza la Isanga nimeandikia watu 91. Ndio rekodi ninazo.
na wote wametoka.
77 wameachiwa. Wengine wakaambiwa ikaanze moja, nyingine wametumika. Nimeenda na hii gereza la Karanga Moshi. Nimesaidia watu wengi nao. Nimekuja hapa, nimeandikia watu 304 hapa gereza hili hapa la Ukonga. Nimeachia watu 230 kwa mkono wangu huu. Nimetumikisha watu 41. Zimeenda kuanza kesi moja, kesi 33 katika 304. Si unanielewa vizuri? Nikafungua taasisi nikiwa ndani, kaagiza watu wakafanya tayari. Registration zake ninazo hapa.
Ukiwa gerezani vitu vyote unafanya ukiwa gerezani.
Naagiza familia bana, fanyeni hii, fanyeni, fanyeni. Kweli mpaka natoka foundation yangu ikawa imesimama. Kwa hiyo kifupi, ndugu mtangazaji, kwa kuwa umesema kwamba nijaribu kurahisisha, kufupisha kutokana na muda, ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi wanaonewa.
Wewe uliwezaje kutoka gerezani?
Okay. Mimi niliweza kutoka baada ya kupata punguzo la Mheshimiwa Rais Samia. Namshukuru sana yule mama. Nilikuwa natoka 2030. Lakini kanipunguzia miaka mitano, moja ya sita, na maana ndio maana nimetoka tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Pasipokuwa na msamaha wake, kuguswa kwake yule mama, maana yake mimi mpaka leo ningekuwa naisubiri 2030. Nafikiri nimelijibu hilo.
Na baada ya kutoka wabaya wako wale wote wapo? Yule mzee yupo?
Ndugu mtangazaji, mimi wala sitaki kujua. Unaona, wala sijakwenda na sikusudii tena, yani sitaki kusikia habari zao. Mimi nimewasamehe, mimi ni Mkristo, samehe 7 mara 70. Nime nani hii. Nadhani hii pia ni Mungu kutaka kunipitisha, kwa sababu hata wengine wanameza vidonge 15 wanakufa. Mimi vidonge hivi 22, Amodia Queen 14, Valium, nilale fofofo, lakini imeshindikana. Naamini kabisa kwamba kulikuwa kuna kusudi la Mungu.
Kwa sasa hivi foundation yako ipo na inafanya kazi baada ya kutoka mwenyewe, sasa unaisimamia
Naisimamia. Foundation yangu inaitwa Tanzania Remanded and Convicted Prisoners Legal Assistance Foundation. Ofisi zake ziko hapa hapa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala.
sehemu gani? Maana nahisi kama changamoto za wewe kama ulizozipitia na maana watu wako wengi, ziko sehemu gani?
Kuna jengo ambalo nimechukua pale Chanika.
Unaona? Ndio shughuli zangu zinaendelea humo ndani.
Na unaweza kutoa namba yako ya simu?
Namba simu ninayo. Ni 0693 41 06 93.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa interview yetu, labda wakati unaingia jela na unafungwa ulikuwa tayari umeacha watoto labda na umri gani, na sasa hivi umekuja kukuta na umri gani? Na je, familia yako, na maana akiwa mke wako bado yupo na mnaendelea kama kawaida?
Yaani tena nashukuru sana, yani kama ni mke pale nilipata mke mwema. Bora, ni bora yule mke. Nilimwacha mke na watoto wawili. Nilifunga naye ndoa kanisani. Mimi ni Mwanglikana. Nimemkuta mke wangu na watoto, nimewakuta wamesoma, maisha yanaendelea vizuri. Niliacha nilikuwa nina watoto wengine pembeni, basi yule mama vile vile akawa vile vile anawajali kwa kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ni wakubwa wame.
Mwanangu mmoja yuko chuo cha maendeleo ya jamii hapo Mwenge, mwaka wa kwanza. Mwanangu mwingine yuko Nisua, lakini campus ya nani hii ya Musoma huko, anaendelea na masomo. Mwingine yuko hapo Jitegemee form 4, na mwingine yuko CB mwaka wa pili.
Basi mimi naomba tu kwanza ni
Yeah. Naomba nipige recommendation, ni recommend kwamba maisha ya jela, nimeamua kufungua foundation kusaidia wafungwa wenzangu na watu wenye matatizo kama mimi. Sijafungua foundation kwa ajili ya kujinufaisha. Mimi hela ya kula, riziki ya kula nayo. Unaona? Na hata kama mtu ataguswa, asaidie foundation ili tuweze kuwasaidia wale wafungwa kule ndani. Mtawala ili aweze kutawala lazima kuwepo na vyombo kama vile magereza. Na kuna watu wabaya sana mle gerezani, lakini wengi wamejirekebisha. 100% ya watu kule 75 wameonewa, hawajatenda makosa. 25 ni wabaya kweli, kwamba hata kuwachanganya huku bado ni shida, lakini 75 wameonewa. Na nawasihi Watanzania wenzangu, mambo niliyojifunza kwanza, na hata madam au ndugu mwandishi, nataka nikwambie, ukikuta simu ya mtu au line ya simu usichukue ile simu au ile line, kwa sababu penginepo ile simu ilishafanywa jinai, inatafutwa. Utasema nimepata, kumbe umejiingiza kwenye matatizo. Wapo wengi wamefungwa, wako mle. Gari ya mkononi, fuata taratibu. Gari utanunua bei nafuu, lakini inaweza kaja kukosa, kumbe mtu alishauliwa. Mimi mtu hapa nilipotoka, mtu mimi hanipi lifti kwamba bwana twende, au rafiki tumekutana twende, naambia hapana, wewe nenda. Una madawa yako ya kulevya kwenye ndani ya gari, tukikamatwa gari inafuatwa, tukikamatwa mimi umenipotezea muda wangu. Kwa hiyo nawashauri sana kaka zangu, dada zangu, mama zangu, kama ni daladala, komana daladala, umetoka mpaka umefika.
Hata mtu anakwambia nipelekee mzigo, labda unasafiri, umpe nani.
Kama unataka kumpelekea, ufungue uthibitishe ni nini. Usikubali kubeba kifurushi ambacho ukijui, utapoteza muda wako bure. Na ukifungwa Tanzania, ukifungwa miaka 20, miaka 20 kweli, 30, 30 kweli, maisha maisha kweli. Umeona? Mle ndani watu wanapitia maisha magumu madam, kwa sababu watu hata kuchapisha dokumenti zao hawana hela. Mimi nilikuwa natoa mpaka hela yangu 50,000, 20,000, laki, nasaidia watu ambao hawana uwezo. Kuna askari mmoja wa cheo cha juu tu alipata matatizo, ni msaada mkubwa sana gerezani kule. Anatoa hela yake, analetewa na familia yake pesa ya kununua matunda nini, anasaidia watu wasiokuwa na uwezo. Wafungwa ambao wana uwezo wanawasaidia wafungwa wenzao ambao hawana uwezo. Madam, watu gerezani wanasali sana, wanaswali sana, yani penginepo kushinda hata huku nje. Mtu anaamka saa 8 usiku, saa 10 anamlilia Mungu wake. Wale watu wanahitaji huruma. Wapo, nimenarudia tena, wapo watu wabaya ambao hawastahili kabisa, lakini wapo 75% ni watu wema. Hata kesi nyingi za kutengeneza hizi za kubaka, kulawiti, mtoto wa watu anatolewa Kigoma huko, umemchukua mfanyakazi, umekuja hapo unamlipa 50,000. Katika kuzunguka zunguka amepata sehemu ya kumlipa 120,000.
Hela anasema mama kaa nayo, baba kaa nayo hiyo hela. Siku anataka ile pesa yake, anaona mimi sina pesa, huyu anataka kuniondokea hapa nyumbani, nampa kesi ya kulawiti, nampa kesi ya kubaka. Zipo kule. Na wasaidia watu wametoka wengi tu. Kwa hiyo madam, ni kwamba ninachoomba mtu yote atakayeguswa aisaidie foundation, sio George Shemtoe. Na nitakuwa commitment katika hilo. Umeelewa vizuri madam?
Kwa hiyo 25% unakuta kweli wametenda makosa. 75%
75 hamna. Mama mwenyewe rais wa nchi alishazungumza kuhusu watu kubambikwa kesi, alizungumza kwa kauli yake. Mimi nikiwa gerezani namsikiliza sana yule mama. Yaani sehemu nyingi anazokwenda mimi namsikiliza sana. Ni hivyo sasa hivi bahati nzuri nina simu nasikiliza clip zake na nini, lakini kule mikutano mingi mimi hainipiti. Unaona? Kwa hiyo mbali na hivyo, wafungwa wengi wakitoka wengine wanasema mimi nataka kuonana na Mheshimiwa Rais. Kila mfungwa anayetoka. Unaona? Wana kitu gani wanataka kuongea na Mheshimiwa Rais? Mimi nina kitu nataka niongee na Mheshimiwa Rais. Na kitu hicho kitamsaidia sana katika utendaji kazi wake. Na siwezi nikazungumza kwamba ni kitu gani, kwa sababu nikizungumza haina maana. Nilizungumze hapa nalimwaga ya nini? Yeah? Kutakuwa hakuna maana mimi kwenda kuomba appointment naye. Nimetoka, nimeenda pale Magogoni, nimeweka appointment, lakini nimekatishwa tamaa kidogo. Naambiwa kwamba anaweza akawatoka mpaka madarakani nisiweze kuonana naye. Nikasema ngoja niandike tu. Nimeandika. Kwa hiyo mama popote ambapo ananisikia, naamini kwamba hii Global TV ni media kubwa. Naamini atakuwa anasikiliza. Kama sio yeye, wapo watu wake wa karibu, wasaidizi wake wanasikiliza. Wamfikishie mama taarifa. Naamini ataniita.
Kwa kweli akipata taarifa kwa kweli atakuita, kwa sababu atakuwa pia anataka kujua ni kitu gani ambacho unataka kumueleza. Basi mimi Shemtoe naomba nikupe pole sana kwanza kwa misukosuko yaliyokukuta, lakini kwa kipindi chote cha miaka 17 uliotumikia gerezani ni miaka mingi, umeacha familia, umeacha watoto wakiwa wadogo, maana umesema umeacha mtu mwingine anasoma sio darasa la kwanza, sio sasa hivi yuko chuo. Kwa hiyo unakuta ni muda mwingi sana wamekaa bila baba yao, wamekaa, mke amekaa bila mume wake kwa muda mrefu. Kwa hiyo pole sana, lakini yote hayo ndo kama hivyo, umeingia gerezani na wewe umeweza sasa kufungua foundation yako na sasa hivi unawasaidia wafungwa wengine kupata haki yao. Kwa hiyo nakupa hongera, lakini pia nakupa na pole sana. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa kuja Global TV.
La mwisho, hii foundation sio ya Tanzania, sio Dar es Salaam tu. Hata mtu akiwa Morogoro, Dodoma, wapi tutamfikia, kwa sababu ninao mawakili wa kutosha ambao na wamejitolea kuwasaidia wafungwa au watu wenye matatizo. Kwa nashukuru sana.
Asante Shemtoe.
Asante sana.
Namba?
Namba ya simu ni 0693 41 06 27. Ukipiga utanipata.
Asante sana.
Asante madam.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Shemtoe, ameweza kuelezea mkasa wake mzito ambao umeweza kumpata miaka 17 iliyopita na hatimaye akatumikia kifungo ambacho alikuwa amepangiwa, kifungo cha miaka 30 jela, lakini kupitia msamaha wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutoka kwa msamaha akiwa tayari ameshakaa gerezani takriban miaka 17, na ametoka tu sasa hivi ni kama miezi miwili kasoro yuko uraiani, na tayari kama yeye ameshasaidia wafungwa wengi zaidi ya 200 wameshatoka gerezani ambao pia nao walikuwa kwenye kesi za kusingiziwa. Basi kwa sababu ni mafunzo amepitia na ni vitu vingi amepitia, hata wewe kama kuna vitu unavipitia unaweza ukawasiliana naye akakupa ushauri, akakuelekeza pita hapa, pita hapa, na basi unaweza na wewe ukakomboka katika kesi ambayo haikuwa ya kwako. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Rafael Joe, na kushukuru, asante.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.